Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Leo nakuletea makala juu ya kilimo cha zao la pilipili kichaa, mbuzi na mwendo kasi. Tukianza na zao la pilipili kichaa. Zao la pilipili kichaa au kwa kitaalamu linajulikana kwa jina la Capsicum frutescens hulimwa maeneo mengi ulimwenguni ikiwemo nchini Tanzania. Matunda ya pilipili hutumika kwa matumizi mbalimbali kama chakula au kama tiba na kuimarisha afya ya mlaji. Kwa upande wa chakula, pilipili hutumika kama kionjo cha vyakula mbalimbali kama supu, kachumbari, nyama choma, nyama rosti, maharage, mboga za majani, kutengeneza ya chili sauce na kadhalika. Kwenye chakula pilipili huongeza ladha maridhawa kabisa. Ndio maana mtu aliyezoea kula vyakula vyenye pilipili huwa hafurahi kabisa chakula kisichokuwa na pilipili. Kwa upande wa tiba, pilipili ina vitamini vingi ikiwemo riboflavin, thiamine na kadhalika. Uwepo wa vitamini hizi, pilipili hutumika katika kutengeneza madawa ya kuondoa maumivu ya viungo na misuli. Zao hili hupendelea mazingira yenye joto la wastani kuanzia nyuzi joto 18 mpaka 30. Joto likiwa chini ya nyuzi joto 16 au zaidi ya nyuzi joto 30 huathiri utengenezaji wa matunda. Kuna aina nyingi za pilipili kichaa, lakini nitakutajia aina tatu ambazo huzalishwa duniani kote. Aina hizi za pilipili huwa na majina tofauti kulingana na eneo husika, na baadhi ya hizo hupandwa nchini Tanzania. Aina ya kwanza ni African Bird's Eye. Hii ni aina ya pilipili inayotokea barani Afrika, hufikia urefu wa sentimita 2.5 na huzaa sana. Zikikomaa na kuiva huwa na rangi nyekundu au zambarau, na vile vile pilipili hizi huwa ni kali sana. Aina ya pili ni ya Jamariro. Aina hii ya pilipili kichaa hutokea Uhispania. Neno amarillo ni la Kihispania likimaanisha rangi ya njano. Hupandwa sana nchini Peru. Ina ukali wa wastani na kiwango chake cha ukali ni Scoville Heat Unit 30,000 mpaka 50,000. Aina ya tatu ni Aji Citoin. Hii ni kali sana, inatokea nchini Peru, hufanana na pilipili aina ya Lemon Drop. Ni kali na kiwango chake cha ukali ni Scoville Heat Unit 80,000 mpaka 100,000. Tukiachana na aina na zifuatazo ni faida za pilipili kichaa kwa afya ya binadamu. Faida ya kwanza, pilipili kichaa ni zao lenye wingi wa vitamini A na limebarikiwa pia kuwa na virutubisho vya vitamini B, vitamini E, vitamini C, riboflavin, potassium na manganese. Faida ya pili, virutubisho hivyo vyote vina manufaa katika mwili wa mwanadamu, na ndio sababu ulaji wa pilipili hizi hutajwa kuwa na faida kiafya. Faida ya tatu, ndani ya mwili wa binadamu zinafanya kazi ya kusafisha damu, kutoa sumu, kusisimua mzunguko wa damu na kuweka sawa uwiano wa tindikali mwilini. Faida ya nne, pilipili kichaa pia husaidia kufungua kwa haraka na kwa ufasihi pua zilizoziba kwa mafua na kukufanya upumue kwa urahisi. Kwa mujibu wa Taasisi ya Maendeleo ya Tasnia ya Mazao ya Mboga Mboga, Matunda na Viungo, Tanzania Horticulture Association, yani TAHA, kwa miaka hivi karibuni kumekuwa na ongezeko la uzalishaji wa zao la pilipili kichaa, yani African Bird's Eye, kutokana na fursa kubwa za masoko hasa ya nje katika nchi za Hispania na Urusi. Tukiachana na pilipili kichaa, tukija katika zao la pilipili mbuzi. Pilipili mbuzi ni moja ya mazao yanayolimwa kwa wingi katika mikoa ya Arusha, Kilimanjaro, Mbeya, Morogoro, Pwani, Kagera, Iringa na Mbeya. Hutumika kama kiungo kinachochangamsha ladha chakula kwa harufu na ladha yake ya muwasho. Zao hili huota na kustawi vizuri katika udongo wa hali mbalimbali, ili mradi tu usiwe na udongo unaotumia maji chachu ya udongo, yani pH kati ya 4.3 hadi 9.7. Katika maeneo ya joto, maendeleo ya mmea ni haraka zaidi kuliko maeneo ya baridi. Kibiashara, zao hili hulimwa kama zao la msimu kwa mwaka mmoja kama ilivyo kwa jamii zote za pilipili, lakini kwa msimu mrefu au kipindi kirefu tofauti na aina nyinginezo. Vilevile tuangalie faida chache za pilipili mbuzi katika mwili wa binadamu. Faida ya kwanza, pilipili mbuzi inasaidia sana kusawazisha sukari kwenye damu. Faida ya pili, ulaji wa pilipili mbuzi kunaweza kusaidia watu wanene au wanaougua ugonjwa wa kisukari. Faida ya tatu, utafiti huo pia umeonyesha kwamba kawaida ya kula pilipili kunaweza kusaidia kwa kiasi kikubwa kudhibiti na kusawazisha insulin.
kwa asilimia 60 baada ya kula chakula. Faida ya nne, pilipili husaidia kufungua kwa haraka na kwa ufanisi pua zilizoziba kwa mafua na kuruhusu kupumua kwa urahisi zaidi. Faida ya tano, pilipili pia husaidia kupunguza upatikanaji wa saratani ya kwenye tumbo. Faida ya sita, pia unga pilipili mbuzi una vitamini A na C ambavyo husaidia kuimarisha afya ya macho, ngozi na mmeng'enyo wa chakula. Pia wakulima hao wanakabiliwa na changamoto kadhaa kwa kutokuwa na soko la uhakika la zao hili, ambapo wakulima hao wamejikuta wakiingia katika mkumbo wa kuchangamkia kilimo cha pilipili mbuzi kutokana na msimu mzuri uliopita. Wakulima wengi hubabaika na kulima wakiangalia zao lenye bei nzuri na pindi pia bei inapoporomoka na kuwatia hasara, wakulima hao huamua kuachana na pilipili mbuzi kabisa. Kwa pilipili mbuzi ni vyema kuchagua shamba ambalo halijawahi kulimwa karibuni, yaani zao la nyanya, tumbaku au viazi mviringo, kwani wadudu wanaodhuru mazao hayo wanadhuru pia pilipili mbuzi. Na tukiachana pilipili mbuzi, tukija katika pilipili mwendokasi. Kilimo hiki cha pilipili mwendokasi au habanero ambacho ni moja mazao yanayofanya vizuri sana kwa sasa sokoni, ambapo mkulima anakuwa na uhakika wa kuuza kwa asilimia kubwa, na zao hili linalimwa katika mikoa ya Arusha, Dodoma na Iringa. Pia imeeleza mageuzi katika biashara na kuwa chanzo kizuri kwa kuwanufaisha wakulima kiuchumi. Baadhi ya wakulima wamesema kuwa faida kubwa kutoka katika kilimo cha pilipili mwendokasi na kuchochea uchumi wao wa kila siku, ukiondoa mabadiliko ya bei ambayo wakati mwingine zao hilo huwa na bei isiyoridhisha. Kilimo hicho kinakabiliwa na magonjwa hasa ya mnyauko na ukungu. Wadudu hushambulia majani na mmea kutokana na kwamba wanavutiwa na harufu, hivyo ni hasara kwa mkulima, hasa wanaolima kilimo hai. Tangu kupanda hadi kuvuna zao hilo huchukua muda wa miezi 3, na kwamba pilipili zina uwezo wa kuendelea kustawi kwa muda wa miezi 3 hadi 5 mfululizo kama zitavunwa vizuri. Zao hili katika kila ekari moja mkulima ana uwezo wa kuvuna kuanzia tani 5 na kuendelea, wakati debe moja lenye ujazo wa lita 20 la pilipili hizo zikiuzwa kati ya shilingi 45,000 hadi 50,000. Kwa jijini Dar es Salaam, debe moja la ujazo huo huuzwa kati ya shilingi 35,000 hadi 40,000 katika soko la Ilala Boma na Buguruni, huku debe moja likiuzwa shilingi 15,000 hadi shilingi 20,000. Kwa upande wa mkoani Mwanza, pilipili za mwendokasi zinauzwa kati ya shilingi 20,000 hadi shilingi 25,000 kwa ujazo wa debe moja lenye uzito wa kilo 20 katika soko la Buhongwa. Lakini gunia moja lenye ujazo wa debe 5 linauzwa kati ya shilingi 240,000 hadi 250,000 kwa baadhi ya mikoa nchini. Hivyo kilimo kina mabadiliko kila kukicha, na hii inatokana na teknolojia kuwa juu, na jambo zuri sana hasa ukitambua umuhimu wa kwenda na mabadiliko hayo. Pia ni vyema ukawa na ufahamu wa kutosha kuhusu mazao ulionayo, pia kuwa na uhakika wa hilo soko la hayo mazao ili usije kulima ukakosa mahala pa kupeleka hayo mazao yako. Na mpaka kufikia hapo, natumai utakuwa umejifunza mengi kupitia kilimo hiki cha zao la pilipili kichaa, mbuzi na mwendo kasi. Bila kusahau tunapatikana kwenye social media zote, yani Facebook, Instagram, Twitter na LinkedIn, na pia bila kusahau kutusikiliza kupitia YouTube channel yetu ya @VOAGTV.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.